Kamishna Afisa Usajili mkoa wa Dodoma. Usajili unaendelea na kama ambavyo mnavyofahamu kwamba tarehe ya mwisho kwa wale ambao walikuwa wamesajiliwa ili waweze kukamilisha usajili wa simu ni leo, na idadi ndio kama mnavyoiona kwamba watu kweli wamejitokeza kwa ajili ya kupewa namba zao. Kuna changamoto za hapa na pale ambazo tunazokabiliana nazo kadri zinavyokuja tunazipokea, ikiwemo changamoto ya idadi ya watu, kwa sababu wengi, unajua wengi waga wa Tanzania wametegemea mwishoni ndio waje wafanye wakamilishe usajili. Kwa hiyo tuna idadi ya aina hiyo. Lakini kwa Dodoma labda niseme ukweli kwamba idadi sio kubwa sana. Tunayo idadi ya wale watu ambao kweli hawajasajiliwa. Kama saizi ambavyo unaweza kuona kwenye line hapa, hawa watu wote wana fomu zao, wamekuja kupigwa picha leo. Usitegemee kama idadi hii kubwa ya watu hawa wataweza kupata namba leo na kuhudumiwa leo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hawa ni lazima watakwama. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi, mara nyingine yanapotokea mambo kama haya especially ya kiserikali, tujitokeze mapema ili kusudi tuweze kuendana na muda. Leo hii tunakimbizana hapa mwishoni, lakini mwanzoni tulikuwa na muda mrefu sana wa kufanya haya mambo. Tunazo changamoto ambazo kuna baadhi ya watu wamekuja wamesema kwamba majina yao hayapatikani kwenye mfumo. Hiyo ni kweli, na sisi pia tumekuwa na changamoto ya aina hiyo, kwa sababu leo hii mtu anakutajia anaitwa XYZ, kesho akija anakuja na jina la XZY, ukimuuliza mara tatu anakuja na jina la ABC. Sasa hizo ni changamoto kubwa sana ambazo tumekuwa tukikabiliana nayo, na badala ya kuona sasa hiyo changamoto imekuwa kubwa, wengi watu hao ambao wamejisajili tena wamekuja kuleta duplicate katika mfumo. Mtu huyo anaonekana amesajiliwa mara mbili, kwa sababu mfumo ule unashika katika kwa kutumia alama za vidole. Kwa yule mtu anakuwa amesajiliwa mara mbili, ukija kumtafuta amesajiliwa ameshikwa na yupi, unakuja kushika ni yule yule, huko alijisajili kwa majina ya XYZ, huko alijisajili kwa majina ya ZXY. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wamesema kwamba fomu zao, maombi yao yamekamilika, wanachosubiri ni namba. Tumekuwa na utaratibu wa kutoa kipaumbele kwa watu wa aina hiyo. Wengi wa aina hiyo tunawatumia majina yao au tunachukua majina yao tunarekodi, tunawatumia wahusika na wanapata namba. Na hata leo hii asubuhi nimesimamia jambo hilo, wale wote ambao waliainishwa katika majina yale tumeyatuma na muda si mrefu wanapata namba zao. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania na wana Dodoma, especially kwa wale ambao wameambiwa taarifa zao zimekamilika, mpaka mchana nadhani watakuwa wamepata namba zao, kwa wale ambao tumewatuma. Ambao hawajajiandikisha, kwa sababu siwezi kujua, kama ambavyo unavyofahamu kwamba sasa hivi tunakutana na changamoto kubwa. Leo hii tunawasajili watu ambao sio wa Dodoma wengi. Tumewakamata wengi. Kuna mtu ukijaribu kuuliza ulikuwa wapi, mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetoka wapi, nimetoka Arusha, nimetoka wapi, nimekuja Dodoma kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua nani ambaye ataathirika au na nani ambaye hajajisajili kwa sababu ya mazingira hayo.
Nimekuja hapa saa 1 hivi. Ila ndio unaona foleni kama hivi unavyoiona. Unaweza kaingia huko ndani. Nimekuja hapa kama mara tatu hivi, unaweza kaingia huko ndani huko. Nikwambia namba, taarifa ziko sawa lakini namba haijawekwa, haijapatikana. Kumbuka mimi ni mwanafunzi. Naacha vipindi kunafuatilia huko namba ya NIDA. Sijajua kuna kazi natolewa huko, inaweza kanipita. Ni changamoto tunaipata sana sana watu. Watu wanaacha kazi zao huko na kuja kufuatia namba ya NIDA. Ukiingia huko ndani napo unakuta namba anakuambia haipatikani. Wiki ya tatu hii tunafuatilia. Naitwa Ndekero Masanya Magambo. Nasema? Chuo Kikuu Dodoma.
Daudi Ngaina, Dodoma mjini. Yaani toka mwaka jana mpaka sasa hivi mchakato ni mgumu. Ugumu wake ni kwamba kwanza tulijiandikisha zile za kwanza, tukafuatilia wakasema zimeprove, tukapewa fomu upya mwezi wa 9, tukajaza, tukaleta, kaanza kusema sasa fuatilie namba hii. Leo mimi nimekuja mara ya 6 kwa kufuatilia tu namba. Kila nikija taarifa zako bado, njoo wiki 2. Kila nikija taarifa bado, njoo wiki ya pili. Na juzi nilikuwepo nikaambiwa namba zako hazijatoka, lakini taarifa zangu ziko muda mrefu sana, toka mwaka jana ziko hapa. Hawaongeze muda, wakifunga kwa kweli watatuonea, kwa sababu sio kosa letu sisi, ni kosa la kwao. Mpaka sasa hivi namba wanazo ndani. Sasa sisi wakitufungia tuna makosa gani? Na tunahudhuria kila siku hapa, namba tunaambiwa hazijaja, namba hazijaja kila siku. Hata ukiuliza watu wote hapa wameshakuja zaidi ya mara 3 mara 4, namba hamna, ziko ndani huku. Sasa wakitufungia ina maana wanatuonea tu.
Serikali ifikirie tuongeze muda, lakini wakifunga wanatuonea sisi wananchi, kwa sababu kila siku tunahudhuria, namba wanazo ndani, hawatupi. Sisi tuna makosa gani? Ni hilo dada.
Kwa Joseph Paulo. Joseph Paulo. Kutoka Dodoma mjini.
Tuambie changamoto ya kupata namba ikoje? Toka umeanza
Mimi mwenyewe mpaka nimeanza mpaka sasa hivi kwa kweli nakatisha tamaa. Sina matumaini ya kupata hiyo namba. Huduma zao yani hazikizi viwango.
Umeanza kufuatilia lini namba?
Hii ni wiki ya pili.
Kinachokwamisha ni kitu gani?
Sijaelewa kwa kweli mpaka sasa hivi.
Wanakuambiaje ukienda?
Naambia kwamba data zangu hazijakamilika. Na sasa hivi ndio nataka niingie sasa hivi nikajaribu tena kama itawezekana. Asante.